Kitorondo kitorondo, abe mama be, mama yako kenda wapi? Kenda msikitini kusali na kuazili, akija msalimie. Na nyimbo nyingi mimi. Kidawa, vipi? Mbona umesimama?
Mwana wa chifu, mi naona safari yako ishie tu hapa, huko mbele nitaendelea mwenyewe. Na hata hivyo nashukuru sana kwa ukarimu wako, kwa kunisindikiza mpaka hapa tulipofikia. Naomba turudi nyumbani.
Hapana Kidawa, mbona tulikuwa wote pamoja kwenye safari yetu, tumeimba nyimbo zetu, umenionyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Halafu unajua safari inakuwa ngumu sana ukiwa peke yako. Ni vyema tuambatane wote Kidawa.
Bwana, mimi hata sipendi hivyo. Kwani uliniahidi nini na sasa hivi unasema nini? Kwanza yenyewe huko msituni kuna wanyama wakali, na wewe ni mtoto wa chifu. Mimi naomba tu uende nyumbani, nenda ukaripoti kwa chifu kwanza. Mimi nitaendelea tu na safari yangu, na kuahidi nitarudi kwa ajili yako. Nakupenda sana, haki ya Mungu tena.
Lakini tatizo mazoea Kidawa, nimekuzoea sana. Halafu mi pia natamani kuambatana na wewe huko kwa sababu nimesikia habari za Chilagi, sijawahi hata kuona. Natamani nione.
Usijali, nitarudi kwa ajili yako. Nakupenda eh?
Kwa vile umesema hivyo Kidawa, sina budi kukuacha, lakini bado unaishi moyoni mwangu. Nitakumbuka vitu vingi sana. Nitakumbuka hadithi nzuri sana ambazo umenisimulia, hata ile hadithi yako ya yule mbaba aliyekuwa anauma naikumbuka sana. Ila kirudi usisahau kunifundisha na mimi kufanya miujiza ili nikamwonyeshe baba yangu.
Nakuahidi. Nakupenda. Inatosha. Bye.
Sawa. Kwaheri. Kwaheri Kidawa. Mizimu ikulinde. Suma.
Yeah.
Twende.
Kidawa mwanangu, unakwenda wapi jioni hii? Na unajua fika kama baba yako anaumwa, na unafahamu vizuri kama yule mamako wa kambo hawezi kumhudumia baba yako.
Mama, wewe si ndio uliniambia nikatafute Chilagi? Sasa hivi unanigeuka? Mimi nataka kutafuta Chilagi.
Hapana mwanangu, mimi siamini kama Chilagi ni muhimu kuliko baba yako. Embu rudi ukamtazame baba yako.
Naijua hii. Wewe sio mama yangu. Shakujua.
Kidawa, mimi nimeshindwa kukuacha uende peke yako, na ndio maana nimemkimbia mlinzi ili nije tuambatane twende pamoja. Si nilikwambia kwamba nataka nione Chilagi? Sasa ni vyema tukaongozana wote.
Ha? Mwana wa chifu, umeanzaje kumkimbia mlinzi? Unajua kabisa hapa kijijini Kuna watu ambao ni wabaya wanakuwinda wewe. Sasa kwa nini umefanya hivyo?
Mimi sijali yote hayo. Niko tayari kwa lolote. Kama nilivyokuambia mimi ni shujaa, niko tayari kupambana kwa lolote linalotokea.
Ilo, nishakujua. Wewe hata sio mwana wa chifu. Nishakujua. Ah. Ha! Hii mbona kama dawa? Ah. Ni yenyewe. Ni yenyewe.
Unajua nini kuhusu kesho?
Kesho. Kesho. Kesho ni fumbo. Hakuna anayejua kesho. Hamna maana nyingine, ni hivyo tu.
Aha. Mimi ni wa jana na mimi ni wa kesho. Je, mimi ni wa lini?
Wewe ni wa jana na wewe ni wa kesho. Jana, kesho. Nimepata. Wewe ni wa leo. Kwa sababu jana sijakuona na kesho sijui. Wewe ni wa leo.
Aha. Una upeo mzuri wa akili. Umeipata Chilagi.
Ha! Kumbe wewe ndio Chilagi? Nikajua jitu kubwa hilo. Kumbe ndo wewe. Basi twende.
Nipate.
Kumbe ndo Chilagi? Mbona ni kidubwana kidogo kidogo sana? Na kwa nini kamejificha huko porini? Kwa nini isikae sehemu ya uwazi kila mtu akaiona?
Chilagi sio kidubwana kidogo kidogo, bali Chilagi ni hazina kubwa sana, na mimi ndio mmiliki wake.
Ha! Kumbe wewe ndio mlinzi wa Chilagi? Kwa hiyo wewe ndio zile sauti ambazo nilikuwa nasikia?
Ndio mimi.
Safi. Ngoja nichukue.
Hapana. Kabla ya kuichukua Chilagi, ina masharti haya mawili. Sharti la kwanza, usitendee ubaya, na sharti la pili, lipa wema kwa ubaya.
Hiyo nzuri. Siwezi kuitendea mabaya, nitaitunza, nitaiheshimu. Ngoja nichukue.
Mkuu, naomba unisamehe. Nisamehe kwa ukatili uliomfanyia rafiki yako. Nimekiri makosa yangu. Naomba unisamehe mkuu.
Ushamaliza? Unataka nikusamehe? Umefanya makosa, hujafanya makosa? Umefanya eh? Sasa mimi siwezi kukusamehe mtu kama wewe, mtu mwenye roho mbaya. Unadhulumu watu wenye maono ya mbali kabisa. Wewe unawadhulumu nafsi zao. Siwezi. Sio wewe, mtu yoyote katika kijiji hiki akiwa na roho mbaya kama huyu lazima auliwe. Umesababisha mpaka rafiki yangu akawa mpweke wewe. Sasa sina maneno mengi. Walinzi, muhakikishe huyu mnamuua na mnamtupa kwenye korongo. Haya, haraka! Walinzi wangu, mwende mkamuue alafu mumtupe kwenye makorongo. Haya,
Mkuu, naomba unisamehe.
haraka! Na akachinjwe huyo, sawa? Asirudi hapa.
Kama hajafa huyo na nikasikia yuko sehemu yoyote, walinzi mtawajibika na kifo. Sitaki kumuona mwili wake hapa. Shenzi mkubwa huyo. Unaua! Unaua! Wewe unaua! Rafiki yangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa yote yaliyojitokea. Nilishindwa hata kukuhudumia, lakini hata huyu binti nimemuona bado mdogo, na kuja kustukia na kuja kunitibu mimi mpaka napona. Rafiki yangu, karibu sana, tuko pamoja.
Chief, hata mimi pia nashukuru sana kwa kunisaidia, maana isingekuwa wewe mpaka dakika hii mimi hapa mimi nikishakufa tayari. Na kuhakikishia, amini usiamini, kwa bega kwa bega pamoja mimi na wewe.
Asante sana. Na sio hili, binti yako kuna habari njema sana. Mimi na kijana wangu wa kiume huyu
Bwana Mahabari,
Bwana Mahabari, wanapendana sana na binti yako, pete na kidole. Natamka rasmi, kama utatoa ridhaa, mzazi wa Kidawa wataoana na nitafanya sherehe ya vunja jungu kubwa sana, maana namwandaa kwenda kwenye uchifu. Mimi jua la jioni sasa. Karibu sana bwana.
Chief, siamini kabisa. Kwa maana tamko lako wewe siwezi nikalipinga. Alafu hata mimi mwenyewe pia nimelizia kabisa.
Mama, karibu sana mamangu. Karibu sana, karibu sana eh. Mimi nafikiri kikao hiki nimekiita kwa ajili ya kutoa adhabu. Sasa kila mmoja arudi akawajibike na shughuli zetu za kijiji. Eh? Karibu sana nyumbani. Karibu sana nyumbani.